ambao hawana nia ya maendeleo. Jana nimeona rais amekuwa hapa Meru akisema ati yeye hana time na viongozi ambao hawana plan, viongozi ambao hawana agenda. Na mimi nikashangaa. Wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais wa William Ruto, yeye kama naibu wa rais katika ile executive order alikuwa amepewa kazi fulani. Kwanza yeye ndio alikuwa amepewa kuwa kiongozi wa donor funding zote, USAID na any donor funding ambazo zilikuwa zinasaidia watu wetu wa ASAL region. Wakati alikuwa deputy president, yeye ndio alikuwa anaongoza masuala ya reforms za kahawa, reforms za majani chai na reforms za maziwa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, yeye alikuwa mstari wa mbele kuongoza the campaign against drug and substance abuse. Mimi nataka kuchallenge Rais William Ruto. Sasa hivi ulituchagulia naibu wa rais yule wa kuwekwa juu ya meza. Hiyo kazi yote Rigathi Gachagua alikuwa anafanya umeondoa kwake. Sasa umeanza kumtuma apeleke pesa ati kwa harambee kutoka Monday mpaka Saturday. Deputy President mzima ameacha kazi ya kushughulikia ASAL areas, ameacha kazi ya coffee and tea reforms, ameacha kazi ya kupigana na mambo ya madawa ya kulevya. Kindiki hata aendi mikutano ya serikali, anapewa pesa kwa magunia, anamwambia enda distribute Kenya nzima. Anatembea akigawa pesa kwa mambo ya empowerment. Akienda kule kwa kina rais, rais anampatia pesa ya empowerment, anamwambia chukua pikipiki, chukua posho mill, chukua sijui nini. Anaenda na empower watu wa kina rais na nguvu kabisa. Lakini akikuja hapa Meru, ile pesa ya empowerment anachukua anapatia vijana wakunywe pombe walinge Rigathi Gachagua mawe. Ile pesa ya empowerment ndio imemwagwa hapa siku tatu zilizopita, ati Rigathi akikujwa apigwe mawe. Mimi nimeona jana Kindiki akiambia rais ati rais sasa, unajua walikuwa na mkutano pale Makutano, anaambia rais sasa, wewe enda, wacha mimi nibaki hapa ni deal na hawa watu. Eh? I want to remind my good professor Kindiki and refer you to Wole Soyinka's quote that a tiger does not proclaim his tigritude. He pounces. Yule tiger hakupatii warning, yeye ana pounce. We want to dare you, Kindiki. Pounce. Because we know you do not have even the claws to pounce. If you don't have the voice, how will you have the claws? Sasa wacha kutisha watu. Umesema Rigathi hatafika hapa kwa mlima, nimetembea mimi mwenyewe nimejionea. This is the king of the mountain. This is the king of the mountain. And unajua Mheshimiwa Rigathi, ukiwa wewe ndio kiongozi wa mlima, in the geographical setup, mlima ndio iko na the highest point. You are going to be the king of this nation. I want to tell you for free. Sababu mimi natoka kule Western. Wale viongozi wetu wa Western, Musalia, Wetangula, juzi wameniita. Wakaniambia, wewe bwana unafanya nini na huyu Rigathi Gachagua? Wewe kuja tufanye kazi pamoja. Nikamwambia sasa nakuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, serikali imebaki na mwaka moja, muende nyumbani. What are you telling me? Wetangula and Musalia, and they were with Oparanya, they told me one thing.